Ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 13 mwezi wa 8 Agosti mwaka 2024, na zikiwa zimepita siku kadhaa tu pale ambapo penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen kuweza kufikia tamati. Na stori mzima ya kuvunjika kwa mahusiano kati ya Posh Queen pamoja na Harmonize nilikuletea hapa Mshindo TV, na nilikufahamisha kwa kina kabisa sababu ambayo ilipelekea Harmonize pamoja na Posh Queen penzi lao kufikia tamati. Na unafahamu kwamba wote wawili walipigana block kati ya Harmonize pamoja na Posh Queen. Kwa maana Posh Queen alimblock Harmonize kupitia Instagram, lakini pia vile vile naye Harmonize alimblock Posh Queen kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kisha kila mmoja akifuta picha ambazo aliwahi kupiga na mwenzake kipindi cha siku za nyuma huko. Sasa siku ya leo Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameonyesha hisia zake za wazi na kutoka hadharani na kuonyesha kwamba bado analihitaji penzi la Posh Queen na amemiss kwa muda mrefu na anamlilia kwa kiasi kikubwa sana. Anatamani kwamba mahusiano yaanze upya na wasahau yale yote ambayo labda yalifanyika na kupelekea penzi lao kuweza kuvunjika. Sasa siku ya leo ikiwa umebahatika kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize kupitia kwenye upande wa Insta story, utakutana na hii post yake ambayo ameweza kuiweka huko na kutanguliza na video ambayo ikimuonyesha Jonathan hapa, na kisha kuna caption ambayo amekuja kuitanguliza, na hapa inaonyesha ni wazi kabisa anamlilia Posh Queen ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano alafu penzi lao likavunjika. Na hapa ni wazi kabisa kwa mujibu wa hii caption ambayo Harmonize amekuja kuiweka kwamba penzi la Posh Queen bado analihitaji na anatamani kurudiana naye kwenye mahusiano kwa sababu bado anamhitaji na amemiss kwa muda mrefu. Na kama ambavyo nimekuambia kwenye upande wa hii posti alitanguliza video ambayo ikimuonyesha Jonathan, na hapa ni wakati ambapo Jonathan alipokuwa akipokea tunzo, na wakati ambapo alikuwa anapokea hii tunzo, na alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na mpenzi wake ambaye anampenda sana sana sana, na amekuwa ni mmoja kati ya chachu wa mafanikio yake. Kuna hii speech ambayo Jonathan ukimsikiliza hapa kiukweli itakugusa kwa namna fulani, kwa sababu anaongea kitu ambacho kinagusa hisia za watu wengi, hususan kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano. Sasa Harmonize alitanguliza hiyo video na kisha akaweka caption ambayo inasomeka: nimechoka kupetrend na kumisi Mama Konde, sijawahi kujiona kwenye hali hii na nimeipenda hii hali, sababu ni tofauti na niko tayari kuanza upya, nahisi kama sijawahi kukuona kabla Mama Konde. Alafu mwisho akamalizia kwa kuandika zingatia neno Mama Konde. Huo ni ujumbe mfupi ambao Harmonize kwa siku ya leo amekuja kuandika kwenye posti yake, na kama ambao nimekwambia kwamba inaonyesha ni wazi Harmonize bado analihitaji penzi la Posh Queen kwa gharama yoyote ile ili aweze kurudiana naye, na kwa muda ambao wametengana ni kwamba Harmonize tayari ameshamisi Posh Queen. Wacha tuone huko mbeleni itakuwaje, kama Posh Queen atakuja kureact kwa maana kujibu ama itakuwaje, kwa sababu hadi sasa hivi ambapo tunakuwa tunaongea ni kwamba Posh Queen ameshamblock Harmonize na sasa hivi yupo kwenye harakati zake nyingine. Una lipi la kumshauri Harmonize kama ungepata nafasi ya kuweza kumshauri na vitu vingine kwenye mahusiano? Lakini pia niendelee kukukumbusha kwamba kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, basi usiache kufanya hivyo kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.
I love you. I love you beyond all limit. With all my strength, with all my heart, I love you. I'm supposed to be this tough and strong when you done carried me so many nights. I love you. Through the fire,